Mamlaka ya Maji kama tunavyojua ni taasisi inayoshughulika na usambazaji wa maji safi na salama kwa wananchi wote, lakini pia ina jukumu la kusimamia rasilimali maji zote zilizopo ndani ya visiwa vya Zanzibar. Kwa hivyo hapa tunazo shughuli mbalimbali ambazo tutakuwa tunazionyesha, lakini kwa msisitizo wa aina yake tutakuwa tunaonyesha shughuli za kimaabara za upimaji wa ubora wa maji, ambapo maji tunaangalia katika maeneo matatu makubwa: upande wa microbiological, kwa maana kwamba kuangalia vimelea vya wadudu wa maradhi katika maji, lakini tunaangalia kemikali, nikikusudia kwamba wingi wa madini na kemikali mbalimbali zilizomo kwenye maji, lakini tunaangalia pia uonekano wa maji. Vitu vyote vitatu hivi kwa ujumla ndio vinakusanya ubora wa maji. Kwa hivyo shughuli hizo zinafanywa na Mamlaka ya Maji, na hapa tutakuwa tunaonyesha namna ambapo shughuli hizo zinafanyika. Kwa hivyo tunawaomba wananchi wote kwanza waendelee kutumia maabara za Mamlaka ya Maji katika kuangalia na kutathmini ubora wa maji tunayoyatoa na wanayoyatumia katika vianzio mbalimbali. Kama tunavyojua kwamba maji ni kianzio miongoni mwa vianzio vikubwa ambavyo vinaweza vikapelekea maradhi katika jamii. Kwa hivyo nawasihi wananchi, nawasihi Wazanzibari waitumie Mamlaka ya Maji maabara yake kwa ajili ya kupima ubora wa maji yao ili kuwa na uhakika na afya za vijana wetu. Lakini sambamba na hilo, nawasihi wananchi wawe wanalipia huduma ya maji ili kuzifanya huduma hizo ziwe endelevu. Kwa hivyo wananchi wote tunawakaribisha katika banda letu kuweza kuyajua hayo na mengine zaidi ya hayo. Asante.